Yale aliyofyonza sio kwamba anafutika, hayafutiki, yapo
Mm.
Yapo ambayo yanakaa mengine.
tu, yanakaa, yote yanakaa. Sasa wakati wa kutoka kwamba ameweza kusema, anaweza kutenda, ndipo atakapokuja kufanya.
Mm.
Kwa hiyo kwenye jambo hilo lazima tuwe waangalifu sana, mzazi na msikilizaji wa Bongo FM lazima awe makini sana, kwa sababu unajikuta kwamba kuna vitu vingine mtoto unamuona anafanya, alafu unaweza kwamba hivi kajifunzia wapi,
Bongo FM.
Kumbe ndio.
ameyaona wapi? Unaanza kufuatilia sasa kugombana labda na mfanyakazi kwamba huenda ndiye kafanya, kumbe
Mm.
Kamfundisha.
sio, kumbe kayasikia, huenda kayaona kwako.
Mm.
Kwa hiyo lazima hapo tuwe makini sana.
Mwache tu bwana, bado huyo. Kwa mfano wazazi wengine huwa wanaonya kwa aidha kwa kumkalisha chini kumsema, wengine wanaonya kwa kiboko kidogo. Ehe. Lakini wewe au hata kumsema kumfanya nini, mtu anakuambia muache. Akikua ataacha.
Yaani yeye mtoto akikua ndipo
Ataacha.
Ataacha.
atakapoanza kuacha, lakini kwa sasa anastahili kufanya.
Mm. Mm. Ndo hivyo, ndo maana hiyo.
Sasa sio wengi huwa wanasema namna hiyo.
Wengi ndivyo wanavyofanya.
Mm.
Kama akikua ataacha, usimseme seme bwana mtoto bado mdogo huyu, akikua ataacha. Mpeni, mwacheni tu, ataharibu, ataacha.
Ila shida ndo kwamba hasemi kwamba ataacha akifikia muda gani.
Hiyo ambayo tu akikua ataacha.
Mm. Ataacha.
Sasa hapo changamoto sio bado zinaendelea. Unajua, unapoona jambo linatokea, kwa mfano sasa hivi tuna mmomonyoko wa maadili, jiulize kwamba chanzo ni wapi. Inabidi turudi kwenye misingi, kwenye basics ambazo tunazo. Kwa mfano, mtoto anapokosea jambo, je, kuna njia nyingi sana za kumkanya mtoto, za kumuonya mtoto. Unatumia mbinu gani? Ndio maana tumekuambia kwamba hapo taaluma ndipo sasa inapohusika. Kwamba okay, mtoto amekosea, lakini kweli mtoto hii ni kosa kwake. Kwa sababu mtu anapokosea inabidi atambue kwamba alichokifanya ni umefanya jambo hilo, umezungumza maneno haya.
Kwamba wewe mtoto labda umefanya, maana yake inabidi aeleweshwe.
Sisi mila na desturi zetu, tamaduni zetu, hatuzungumzi maneno haya mbele ya watu, hatutukani. Je, mtoto haya maneno anayotukana ameyasikia wapi?
Kwenye jamii au nyumbani au
Ehehe. Sasa lazima turudi pale kwamba okay, unapoona mtoto amekosea kitu, sasa inabidi utafute kwamba njia nzuri kwamba nikimpiga, je, ataelewa? Kwanza kipigo ndio imekuwa njia pekee ya kumwelesha hilo jambo. Kwa hiyo katika hilo kwamba tumuache atakuwa lazima tutafute mbinu ya kutatua. Umeona amefanya kitu ambacho sicho, na wewe umejitafakarisha kweli ni sicho, inabidi sasa uanze kumuelewesha kwamba hiki unachokifanya sisi hatufanyi hivyo. We mtoto unachukua hela hapa, ni marufuku mtu kuchukua kitu bila kuomba. Sasa unaona unavyoanza kumjenga kwamba ukitaka jambo fulani inabidi uombe, upewe. Wewe umetukana, sio vizuri, hutakiwi kutukana. Sisi ni Watanzania, hatutukani.
Sasa mzazi mwingine anamuonya kwa tusi. Wewe Mungu wewe, unafanya nini hapo? Sasa wewe ushamtukana tena, alafu tena unataka arekebishike.
Hapo ndipo makosa yalipo. Kwa hiyo lazima tukubali kujenga upya. Naye matusi mtoto huenda ambayo unamwambia, huenda wakati mwingine hajaanza kuongea, wewe kichwa kama babako, kama bibi yako, babako ana gari.
Kubali kujenga.
Hayo yote anapokea tu, na yeye atakuwa kwamba anajua kwamba mimi sio wa kuweza. Mimi sio wa kuweza. Familia yangu hakuna anayewahi kuweza.
Mm.
Kwa tayari unamwathiri.
Na kweli nilishakutana na kijana anasema, kwani kufeli kitu gani?
Mm.
Sisi wenyewe kwanza hamna aliyewahi kufaulu, kwa sio jambo la ajabu. Yaani yeye anaona kawaida kweli. Maadili kinachotajwa sana kwamba kinaharibu, kinavuruga watu, utandawazi unatajwa kweli. Ulimwengu tulionao. Wakati nyinyi kwa walimu, wakati mwingine mashuleni mnawapa watoto assignment ambazo zile majukumu ambayo wakati mwingine wazazi na
Yes.
Sawa sawa.
tulazimu tutake tuwasaidie kidogo kwa kuwapa labda smartphone, kwa simu ndo, au wazazi wengine ndio upendo.
Na wazazi wengine mpaka sasa hivi wanawanunulia, wanaziita tablet watoto kwa ajili ya kuwaliwaza kwa kipindi ambacho labda yuko peke yake mtoto anampa ili acheze game na vitu vingine.
Yes.
Mm.
Okay, kwa jambo hilo utandawazi, kila jambo ni jema. Ngoja niseme hivi. Simu au tablet sio mbaya. Kwa sababu huwezi kusema kwamba teknolojia ni mbaya.
Kwa watoto.
No, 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 no. Ila advancement of technology sio mbaya. Lakini sasa kila jambo lina mipaka. Kwamba huyu mtoto anatumia simu kwa kufanya nini? Watoto wengi wanaosoma shule za English medium wanasoma ICT. Sawa?
Mm.
Kwa maana hivi vitu anavijua mapema sasa. Sasa maana yako huwezi kusema sasa hawezi kukaa na hiyo simu asijue. Lakini sasa kwa maslahi yapi yani? Kwa matumizi gani? Sasa maana yake mzazi sasa unapoambiwa kwa mtoto nimemnunulia tablet, lazima ujue mipaka, utenge mipaka yake. Kwamba mipaka ni hii. Na hiyo mipaka sio kupiga tu marufuku, lakini pia kumuelimisha.
Okay.
Maana yake hii ni mambo ya parenting. Lazima mzazi ukae na mtoto Umuelimishe, wewe ongee na mwanao. Anapokuja shuleni, wakati walimu wanakimbizana mambo ya academic affairs, lakini kimaadili sasa na wewe umeanza kujengwa ukiwa nyumbani. Kwa hiyo inatupa nafasi kwamba umeanza nyumbani, umepigania nafasi yako. Anapokuja shuleni walimu na wenyewe wamefanya nafasi yao. Anapoenda sehemu za ibada, labda kanisani, msikitini, na wewe umefanya nafasi zao. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtoto tunajenga jamii ambayo ina misingi iliyo bora.
Sasa kwenye simu kuna vitu vingi. Hapo ndo shida inapoanzia. Ndiyo mtoto wangu pengine anasema simu sio kitu kibaya, ina utandawazi. Nimempa ndio simu. Lakini sasa hizo simu ndo ambazo wakati mwingine zinawavuruga na kuharibu hao watoto mapema.
Sasa hapa ndipo kosa lilipo. Kila jambo lina mpaka. Hata wewe uhuru ulionao una mpaka. Uwe na mipaka. Mtoto anatumia simu kufanya nini? Okay, anatumia simu kujifunza. Kwa mfano labda amesoma mambo ya miamba, unajua anasoma vitu vingi sana. Labda mambo ya uhuru, sasa umetafuta siku ya uhuru, unamuonesha vile vitu sasa. Lazima kuwepo na mipaka, usimamizi, uangalizi.
Kwamba akitumia na mimi niwepo pale tunatumia wote.
Okay, it's better kama unaona ni bora uwepo. Kwa mtoto anasoma mambo ya uraia na sasa lazima ajue sasa. Okay, sasa tumesoma haya mambo, lakini uhuru ndo hivi. Mwenge wa uhuru uko hivi. Unaonekana hivi. Unamuonesha zile clips zile kwa mipaka sasa. Lakini wewe ukimwachia alafu wewe ukaenda huko jikoni unafanya hivi, kwamba kumbuka watoto ni wajanja sana. Ataenda zaidi ya hapa ambapo wewe unaona kwamba naomba simu yangu iwe na mipaka. Sawa? Kama application ulizoweka basi ni hizi ambazo ni za mtoto. Kama tunavyosema kwamba labda kwenye TV kwamba kuna guide, parental guide, kwamba unaweka sasa hizi clip content za namna hii kwa mtoto, hapana. Za namna hii hizo sawa nimezifungua kwa watoto wote. Lakini lazima mzazi sasa ujue kwamba kama unaona hilo ni sawa, wewe mwenyewe huwezi kusimamia sasa, lazima watafute wataalamu wa IT. Waulize, tunao,
Nawezaje kuloki hapa?
nawezaje kuloki content za namna hii kwenye simu yangu mtoto anapoingia azi access? Kwa mfano, sitamani kutaja sana, lakini tuna YouTube Kids. Sasa wewe unamchukua ile sasa ile premium ambayo ya watu wengine, lakini ya watoto pia ipo. Sasa mtoto kwa mfano, mtoto labda mitandao mingine ya kijamii anahitaji ya nini? Facebook anaenda kujifunza nini?
Umeliacha Facebook lipo wazi, TikTok lipo wazi pale, sijui Twitter,
Liko wazi.
Na anajua sasa hivi kwamba TikTok ndio kuna vitu vingi.
X ipo pale.
Yes.
Vya hovyo hovyo.
Na kwao vinavutia, sio kwao tu, hata kwa sisi watu wazima. Kwa mfano kama mimi mwalimu lazima niwe mfumbuzi, lazima niende nione nini kilichoko huko. Yes.
Okay. Kwenye upande wa namna ambavyo wazazi wanawalea watoto ina mchango gani kwenye upande wa performance yao kwenye shule?
Kwanza jinsi mzazi anavyomlea mtoto. Mtoto amelelewa katika utulivu, usikivu. Mwalimu anapoingia kufundisha, mwalimu kwa ngazi yoyote ile, cha kwanza anachokitafuta kwa mtoto sio kwamba anaelewa au yeye yuko hivi. No, no, no. Anatafuta concentration, utulivu. Mtoto anasikia. Sasa hayo usitegemee tena aanze kufundishwa shuleni. Kwa mtoto akiambiwa hiki acha, anaacha.
Sana.
Umeelewa? Ni two way traffic. Hivi ni vitu ambavyo lazima mzazi aanze navyo nyumbani, kwamba usifanye hivi. Mtoto akiambiwa kwamba hiki acha, anaanza kujifunza kupokea maelekezo, kupokea taarifa. Sasa kwa sababu mtoto unapoanza kumfundisha lazima akae akusikilize. For instance, hapa naongea, lakini yupo anaosikiliza, kwa maana siongei na wewe unaongea, tunapishana, tunapeana nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto lazima ajifunze, atengenezwe katika usikivu. Hivi naanzia nyumbani. Mwanangu njoo, naomba leo ya asubuhi ukafue nguo zako. Sawa. Ukiona hajafanya unaendelea, kwa sababu sio jambo ambalo sasa ni tit for tat kwamba unafanya sasa hivi alafu linakupa matokeo hapa hapo. Ni tabia ambayo imejengwa. Kwa mwalimu anachokitafuta kwanza kwa mtoto ni usikivu. Sio academic intelligence, hapana, vile vinajengwa, lakini usikivu. Anasikia. Akiambiwa andika, anajua kuandika. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinajengwa nyumbani. Mazingira yake, mazingira yanamjenga mtoto kuwa msikivu, kuwa mtulivu. Sawa? Sasa hii inasaidia sana. Kwa maana unapokuja kumfundisha kitu, anasikia na anakuelewa. Anapokusikiliza vizuri, atakuelewa. Huwezi kumfundisha kwamba inabidi tu, kuna vitu ambavyo tunakuwa navyo kwamba eye contact, kwamba lazima mtoto aangalie ubaoni, amtazame mwalimu. Na mwalimu amesema kwamba haya usiandika, tazama huku. Mtoto anafanya kila ambacho ameambiwa.
Okay, inawezekana sio 100%, lakini mwalimu kwa tekniki zake ambazo atakuwa nazo, kwa vitisho vingine ambavyo anaweza kawa navyo, kiweka kiboko mezani. Sasa vile vinaweza vikamtengeneza mtoto. Unajua nidhamu wakati mwingine hofu inaweza ikatengeneza nidhamu. Ngoja niseme hivi. Nikikuona wewe kwamba ni mtu ambaye ni mkali, inaweza ikaniforce kwa namna moja au nyingine mimi kuanza kukuheshimu.
Kwa sababu
Hivyo hivyo nitazoea hivyo hivyo kwamba bwana huyu mkali huyu akikuta hapa sasa bwana kitakachofuata hautokifurahia bwana.
Itawaka.
Sasa kwa sababu ni mkali sasa ngoja basi nisikae hapa. Babako mkali bwana akikukuta unachezea juu ya meza sasa kitakachokukuta.
nikae kama hivi.
Kwa hiyo kwa sababu baba ni mkali sasa ngoja nisichezee juu ya meza. Hata vizuri?
Baba anapaswa kuwa mkali kwa watoto chini ya miaka 5.
Lazima aone mtoto sura zote. Usiwe static, lazima uwe dynamic kwamba unabadilika.
Yaani ubadilike.
Wakati wa kucheka tucheke, wakati wa kujifunza mtoto ajifunze, lakini still wakati wa kumkanya umkanye still.
Kumkanya kwa njia makonzi,
No. Hold on. Sio makonzi. Njia pekee ya kwanza kumkanya mtoto ni kumuelimisha. Unaweza kusema kwamba ni baada hajaanza kuelimika. No. Ni kumuelimisha. Kwanza unamuelimisha hatua ya kwanza, hatua ya pili unampa counseling kwa sababu ushaona kwamba hii ni shida kwa mtoto. Kwa mfano labda nikuulize wewe, changamoto ipi ambayo unahisi mzazi inamsumbua sana ambaye inasababisha mtoto achape? Nakuuliza wewe.
kutokutii.
Kutokutii.
Unaweza kwamba usifanye hiki utakuta kufanya.
Kafanya. Umemuelimisha kwamba kwa mfano kitu gani? Mimi nataka niende vizuri kwenye point kwamba kitu gani labda unasema kwamba hutaki afanye. Vaa nafasi ya mzazi.
Bwana, muda nao sio rafiki.
Asante.
Tumeingia kwenye muda mwingine. Sasa ngoja kwanza tuje tumalizane tuondoke. Sasa mbona kama kamuda kanakuwa kafupi, ile jambo likiwa tamu, muda
Yeah?
Inabidi aje tena.
unakuwa mdogo. Tuna nafasi wiki ijayo.
Yes, nayo.
Sasa wiki ijayo tuwe very specific ili tunalo jambo.
Yes.
Kama tuna nadhani hapa tukizungumza hata kitu kimoja tu muda unatosha.
Kwa sababu mambo ya malezi unajua yako wide sana.
Yako mengi na watu wana comment
Yaani huwezi, kwa sababu hapa tayari tumekuja kwenye teknolojia, yani kwa maana zimekuwa kama general.
Sasa hapa nadhani next week tujitahidi very specific tunaro. Iwe ndogo kama inawezekana, tukazungumzia labda makosa anayofanya wazazi kwa watoto.
Kwa watoto, yes.
Tukataja hata makosa 4 5 kwenye upande wa
Yes.
kwa namna ya
malezi ambayo pia anakuja kuathiri baadaye.
Yes. Itasaidia kwa sababu kama leo maana yake wamepata kama intro fulani.
Kama intro tu.
Maana sasa kwenye kiini chenyewe labda next week, sawa?
Yes.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi. Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha.
Yes, bwana da, muda ndio umeshatukataa namna hiyo kwenye Kibenchi Smart, lakini leo tulikwambia tunapata kama kionjo hivi. Tunapata kufungua vizuri, lakini Mwalimu Asadu, wiki ijayo tutapata nafasi na wewe.
Bila shaka.
Sasa wiki ijayo tutakuwa tunaingia deep na tutazungumzia makosa ambayo wazazi wengi wanayafanya kwenye kuwalea watoto chini ya miaka 5, ambao pengine wao wanaona ni vitu vya kawaida kawaida, lakini vinawaharibu watoto na vinaathiri pia hata performance yao shuleni.
Yes. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo tutakuja tuzungumzie upande huo wa makosa ambayo wazazi wengi wamekuwa wakiyafanya kwenye watoto chini ya miaka 5 kwenye malezi hawa watoto.
5.
Kwa wiki ijayo deeply tutakuwa tukichimba hapo, na Mwalimu Asadu ametuahidi kwamba atakuwepo hapa ndani kudiscuss, na wewe pia utapata nafasi ya kushiriki na sisi hapo wiki ijayo.
Yes.
Asante sana mwalimu.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Bwana poa poa. Bwana huyu ni Mwalimu Mukasa Asadu kutoka Tegeta Segerea pale St. Anthony of Padua Nazarene Primary School, akiwa amebeza zaidi kwenye elimu ya watoto na saikolojia ya watoto, na tunazungumzia pia watoto chini ya umri wa miaka 5.
Kwa utaratibu kawaida, Januari huitwa mwezi dume, mwezi.